Inayofuatilia maisha yangu. Kufuta laana inayofuatilia maisha yangu. Kuifuta. Maana yake tunaposema kuifuta hiyo laana, maana yake isiwepo tena. Laana ni kinyume na baraka. Laana, nikizungumza kwa habari ya laana, ninazungumza vitu ambavyo vipo kinyume na baraka zako. Laana ni maneno yanayotamkwa kinyume na mafanikio yako. Laana ni maneno yanayotamkwa kinyume na mafanikio ya mtu. Laana ni maneno yanayotamkwa kinyume na baraka za mtu. Inawezekana uko ibadani, lakini haujui kuna maneno yaliwahi kutamkwa kwenye maisha yako, na yale maneno yakasimama yakawa laana, na kwa sababu yamekuwa laana, maisha yako ya kiroho yamekuwa mabaya, uchumi wako haubadiliki, biashara unaifanya lakini haibadiliki, hausongi mbele kiroho, hausongi mbele kimaisha, kwa sababu kuna maneno yamesimama kwenye ulimwengu wa roho yakawa kama laana, na kazi ya yale maneno ni kuyatafuna maisha yako mpaka unahakikisha unapotea. Sema tena amen. Kanisa sema amina.
Amen.
Ya, laana ni maneno. Kwa hiyo usifurahie maneno mabaya yanapotamkwa kwenye maisha yako. Usifurahie maneno yasiyofaa yanapotamkwa kwenye maisha yako, na kile unakifanya yakasimama yakawa laana. Huyu anafanya biashara ya duka hata kaa afanikiwe. Huyu ana saluni hata hapo anacheza tu. Maana yake ni neno ambalo limetamkwa kinyume na kile unachokifanya ama unachokitegemea. Kwa hiyo lile neno limesimama kwenye ulimwengu wa roho likawa laana. Laana ina tabia ya kumfuatilia mtu hata kama yuko Dar es Salaam, laana itakufuatilia. Hata kama yuko Amerika, laana itakufuatilia. Ndio maana unaweza ukakuta umeenda Amerika, umepata neema ya kwenda Amerika, lakini kama kuna vitu hujavishughulikia kwenye familia, kama kuna laana inakufuatiliaga, umepata kweli neema, lakini kama kuna laana imesimama, ile laana itakupiga kule ulipo na itakurudisha kwenye asili yako. Kazi ya laana inamrudisha mtu kwenye asili yake, kwenye asili yake. Sema laana yoyote iliyosimama kunirejesha kwenye asili yangu isifanikiwe.
Kunirejesha kwenye asili yangu isifanikiwe.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kila mtu yuko na asili yake. Wasambaa wana asili yao, Wachaga wana asili yao, Wasukuma wana asili yao, Wamasai wana asili yao, Wanyeramba wana asili yao. Kila mtu aliyoko kanisani, kila mtu wa Mungu hapa duniani yuko na asili yake. Sema amen. Na asili ya mtu na mtu mwingine haziwezi zikafanana. Ndio maana kuna Wamakonde unaambiwa asili yao asili aiabudu asili. Laana ina tabia hiyo. Sema kutokana na mama yangu, kulingana na laana iliyokuwa imefanyika kwenye ukoo wa kwetu, hiyo laana ikavunjike.
Inayotokana na mama yangu kulingana na laana iliyokuwa imefanyika kwenye ukoo wa hiyo laana ikavunjike.
Asili sipoifuta inaweza kutafuna biashara, ikatafuna uchumi, ikatafuna kazi zako, hatimaye ile laana ikakurudisha kwenye uhalisia wako au kwenye asili yako. Sema laana yoyote iliyosimama ili kunirejesha kwenye asili yangu ninaivunja kwa jina la Yesu.
Iliyosimama ili kunirejesha ninaivunja kwa jina la Yesu.
Kwa maana ukifuatilia maandiko, Biblia inasema jinsi mama mtu alivyo ndivyo na binti. Jinsi na nani?
Lililotamkwa kinyume na kile nafanya, na lile neno likanirejesha kwenye asili yangu, ninalifuta. Maneno yana nguvu ya kubadilisha maisha ya mtu. Maneno yana nguvu ya kuua maisha ya mtu. Usifurahie maneno mabaya yanapotamkwa kwenye maisha yako. Usichukulie kawaida maneno mabaya yanapotamkwa kwenye maisha yako. Maneno yanaweza yakabadilika yakawa roho, roho itakayokushambulia, ikashambulia uchumi, ikashambulia ndoa, ikashambulia huduma, ikashambulia kazi yako, kwa sababu maneno yakitamkwa vizuri yanaweza yakawa baraka kwenye maisha ya mtu. Yakitamkwa vibaya yanaweza yakasimama kama laana kwenye maisha ya mtu, na laana kazi yake ni kuyatafuna maisha ya mtu. Mama yangu, rafiki yangu, ndugu yangu, yeyote yule aliyetamka laana kwenye maisha yangu kinyume na baraka, ninafuta kwa jina la Yesu. Ndio maana sio kila jambo zuri ambalo unataka Mungu afanye unazungumza mbele ya marafiki zako. Ninalifuta. Inawezekana hujatamka wewe, inawezekana wametamka wazazi wako, inawezekana kuna majirani wametamka, inawezekana watu waliokuzunguka kila itwapo leo wanatamka, hata kaa afanikiwe, maisha yake yatabadilika. Yaani wewe kila itwapo leo ukikaa kwenye maombi, futa futa kila neno, maana adui kila itwapo leo anatamka, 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 anaweza kuharibu maisha yako ya kiroho. Sema amina. Anaweza karibu uchumi wako, anaweza karibu biashara yako, anaweza karibu ndoa yako, anaweza. Unajua kuna watu hawajalogwa, kuna watu yani kwenye maisha usifahamu wake haubadiliki, habadiliki kielimu, na walimu wameonyesha jitihada zote, utawalaumu walimu bure, lakini mtoto wako ametamkiwa maneno na yale maneno yanatenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Badala mtoto aonekane kichwa akiwa darasani, anaonekana mkia, na mtoto alianza vizuri tu, lakini elimu ya mtoto inaharibiwa na watu. Maisha ya mtoto yanaharibiwa na watu. Nimesema hivi, kuna watu hawajalogwa, kuna watu hawajalogwa, kuna watu hawajaendewa kwa waganga wa kienyeji. Kuna mtu anatamka neno tu, akiamka kwenye kitanda chake anasema Grace atakaa afanikiwe. Akitembea anasema Grace atakaa afanikiwe. Sikiliza nikwambie, kuna mtu akitamka neno kwa maisha yako akisema hutakaa ufanikiwe, my friend, hata ulale kanisani, hata ulalie Biblia, hautoboi. Maana hiyo kinywa yake imewekwa laana, na laana ni kinyume na baraka, na kazi ya laana ni kuyatafuna maisha ya mtu, biashara ya mtu, uchumi wa mtu, kazi ya mtu, ndoa ya mtu, na kuhakikisha ile laana inakurudisha kwenye asili. Nimesema laana ikila maisha yako inakurudisha kwenye asili yako. Sema amina. Kwa hiyo usipuuzie baadhi ya maneno yanayotamkwa kwenye maisha yako, yanaweza kuleta laana, yanaweza kuharibu maisha yako, ama yanaweza kujenga maisha yako. Yakobo hakubarikiwa kwa sababu baba yake alikuwa na mapesa mengi. Alibarikiwa kwa sababu baba alisema maneno mazuri kwenye maisha ya Yakobo. Maisha ya Yakobo yakabadilika, maisha ya Yakobo yakawa tofauti. Jifunze kuombea watoto wako, jifunze kutamka maneno mazuri kwa watoto wako, maneno bora kwa watoto wako, maneno yanayoweza kujenga watoto wako, maneno yanayoweza kubadilisha maisha. Haiwezi kusababisha wewe ukafika mbali. Na laana Haiwezi kusababisha wewe ukafanikiwa. Nikimzungumza kwa habari ya laana, angalia maisha yako, angalia kizazi chako, usiniangalie mimi. Yaani peleka mawazo kwenye asili ya kwenu, kwenye asili ya kwenu. Umasikini ni laana. Umasikini ni nini? Nasema tena, umasikini ni nini? Umasikini ni laana. Umetoka kwenye ukoo, kwenye familia yenu, kuna hali hiyo, kuna hiyo laana ya umasikini, na mpaka umekuja mjini, kila unachokigusa hakileti mabadiliko. Ninamaanisha laana inafuatilia maisha yako. Baba alizaliwa masikini, akakuzaa wewe, umezaliwa kwenye familia ya kimasikini, umesomeshwa kwa shida, wakati mwingine umeshindwa kusoma, umekuja mjini. Aya, bahati mbaya Mungu ameruhusu neema yake ikawa juu yako, ukanunua nyumba, umenunua kiwanja, lakini kwa sababu kuna laana, kuna laana iliwahi kutamkwa huko kwenye kizazi cha kwenu, ama kuna laana ya umasikini kwenye hiyo familia, na hiyo laana inatembea. Kazi ya ile laana ni kutafuna, kutafuna. Unajikuta una nyumba unauza. Ndio maana unaweza kukuta kuna mtu ameuza nyumba, ameuza magari, ameuza kila kitu, amepangisha, anasema naanza upya. My friend, ukiwa umejenga ukauza nyumba, sio unaanza upya. Yaani laana inakurudisha kwenye asili yako. Laana kazi yake ni kukurejesha kwenye asili, asili ya kuzaliwa kwako, kwatokana katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti, na katika habari ya kuzaliwa kwako kitovu chako hakikukatwa. Maandiko yanasema kitovu hakikukatwa. Kwa hiyo kuna watu wametoka kijijini wakaja mjini na asili zao, amefanikiwa lakini asili yake bado inamfuatilia, bado hajaiacha. Kwa hiyo kitakachosababisha wewe urudi nyuma kimaisha ni ile asili, ile laana ya ukoo, laana ya kwenye familia ya kwenu haujatenganishwa nayo. Umetoka mjini ukaja, umetoka kijijini ukaja mjini, ile asili bado inakufuatilia, bado ipo na hujataka kuishughulikia. Ukifanikiwa, mafanikio yako yanaweza yakawa ya muda, ile laana ikakutafuna, ikakutafuna, hatimaye ile laana rejesha kwenye asili ya kwako. Sema amen. Mwambie mwenzako umasikini ni laana.
Umaskini laana.
Kuna rafiki ukimkaribisha kwenye maisha yako, badala ya wewe kufanikiwa, maisha yako inaharibika. Maana yake kuna laana inatembea na huyo mtu inayaharibu maisha yako. Lakini kuna baadhi ya watu wakikanyaga kwenye eneo lako unaishi, kwenye biashara yako, biashara inakuwa na mabadiliko, kazi yako inakuwa na mabadiliko, kwa sababu wako na neema. Kuna baadhi ya watu wakitamka maneno kwenye maisha yako lazima ufanikiwe. Wakisema neno juu ya maisha yako lazima maisha yako yabadilike. Kwa sababu gani? Mungu amebariki vinywa vyao. Wakitamka neno linaleta baraka, wakitamka neno linabadilisha maisha. Lakini kuna baadhi ya watu vinywa vyao vimebeba laana. Yaani wakitamka neno kwenye maisha yako, wakisema biashara yako itakufa, sikiliza, lazima ife. Wakisema ndoa yako itakufa, lazima ife. Wakisema kazi yako itakufa, lazima ife. Kwa nini? Kinywa. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kuna watu vinywa vyao vimebeba laana. Laana inawakilisha mauti. Mtu yoyote anayetamka laana kwenye maisha yako Ameitamka mauti kwenye maisha yako. Maisha yako hayawezi kubadilika. Mauti haiwezi kusababisha maisha yako yaendelee kuwa hai, yaendelee kustawi. Kazi ya mauti ni kuua, kazi ya laana ni kuua maisha yako. Maisha yako kiroho yatakufa, uchumi wako utakufa, biashara yako itakufa, mipango yako itakufa, kwa sababu kuna mtu mmoja ametamka laana na ile laana inakufuatilia. Sema amina. Sema amina. Sema kila laana inayotamkwa kwa maisha yangu ya rohoni, kwa jina la Yesu nafuta.
Kila laana inayotamkwa kwa maisha yangu ya rohoni, kwa jina la Yesu nafuta.
Sema kila laana inayotamkwa kwa uchumi wangu kwenye maisha yangu ninafuta kwa damu ya Yesu.
Kila laana inayotamkwa kwa uchumi wangu kwenye maisha yangu ninafuta kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Laana. Kuna watu wametamkiwa laana ambayo inasemwa, ambayo inatamkwa kwenye maisha yangu, ninaifuta kwa jina la Yesu.
Ambayo inasema, ambayo inatamkwa kwenye maisha yangu naifuta kwa jina la Yesu.
Laana. Pale 2 kuanzia mstari wa 7. Mwanzo 2 kuanzia mstari wa 7. Hebu soma pale.
Nitasoma.
Hebu soma.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bustani maji,
ukamwagilia ile bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika ukawa vichwa vinne.
na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la wa kwanza ni
Jina la wa kwanza ni nini?
Pishoni, waweza kula,
Ni Pishoni. Bustani unaweza ukala, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Msaidizi mutakayeendana, mutakayefanana. Kazi ya yule msaidizi, atasimama kama jicho, kama nabii wako, atakuelekeza mambo ambayo yanaweza yakawa si salama yakatokea mbele yako. Hiyo ndo kazi ya msaidizi. Sema amina. Sema tena amen.
Amen.
Kwa hiyo wewe kwa mume wako ni mtu wa thamani sana. Moja. Mwanzo 3:1. Pointi zangu ndo naenda kwenye pointi zangu sasa.
Basi nyoka alikuwa mwerevu
Hapo sijui kwa nini nimepita pita. Naenda kwenye pointi zangu sasa. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu.
kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Mungu amesema
Mti wa katikati ya bustani ni ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Anamwambia matunda ya mti yaliyo katikati ya bustani, Mungu amesema nini?
msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambiaje?
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa,
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, hamtakufa. Nyoka alikuwa mwerevu. Nyoka anambembeleza yule mwanamke, anamwambia sikiliza, hakika mtakufa. Lakini Mungu kule alisema hakika mtakufa, na nyoka huko anakuja anasema hakika hamtakufa. Nini kinatokea?
kwa maana Mungu anajua ya kwamba
Kwa maana Mungu ni mjanja mjanja. Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda hayo, mti huo, mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa.
siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu.
Nataka nikuulize, wewe utakuwa kama Mungu eh? Ile, lakini matunda yote mnaweza kula. Kwa hiyo Adamu hakuwa na muda ule wa kuuliza mke wangu, ili tunda umelitoa kwenye mti gani? Yeye alipoletewa akabembelezwa, akajikuta amefanyaje? Amekula.
Nikala.
Mwanamke tena naye anarusha mpira kwa nyoka. Yaani mwanaume anajihesabia haki, ndio ile kujifunga majani, anasema mimi sikuwa na makosa. Mungu, mimi sina makosa. Mimi si uliniweka bustani miaka mingapi? 4, 5. Uliwahi kukuta nimekula tunda hata moja?
Hapana. Sasa huyu mwanamke uliyeniletea wewe ukasema awe vumbi utakula siku zote za maisha yako, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utaponda kisigino.
Utakula siku zote za maisha yako, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, na wewe utapondwa kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia
Akamwambia mwanamke, hakika, hakika. Inaonekana Mungu alikasirika sana. Anamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia Ina maana ule uchungu, labda kuna kuzaa kwa uchungu, sio kuzaa kwa uchungu, sio watoto tu.
nitakuzidishia uchungu wako
Unajua ukifikiria kuzaa, Adamu, hii ardhi imelaaniwa Mungu akumlaani Adamu, analaani ardhi ambayo Adamu ataishi, ambayo Adamu ataijenga, ambayo Adamu atailima, ambayo Adamu atafanya mambo mengi kupitia ardhi.
kwa ajili yako,
Anamwambia Adamu, sikiliza, kwa sababu ukuyafuata maagizo ukaamua kusikiliza sauti ya mke wako, hii ardhi utakayoilima imelaaniwa.
kwa ajili yako.
Sema amina.
Amina.
Ardhi imefanyaje?
Imelaaniwa, imelaaniwa kwa ajili yako, kwa ajili yako.
Ardhi imefanyaje? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Mtaje jina. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Sikiliza kwa makini. Unaona Mungu amemlaani nani? 15 16, na mwingine afungue Ayubu. Fungua Torati 28 15 16. Umefika? Torati 28. Torati 28. Torati 28. Torati 28 15 16. Uko hapo?
Ndiyo.
15 16, eh? Aya, soma.
Mlango 28 mstari wa 15.
Na 16.
Lakini itakuwa utakapotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako.
Sikiliza hii kwa makini. Lakini itakuwa usipotaka, sio utakapotaka, usipotaka. Rudia.
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake akuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
yote na amri zake nikuagizayo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Basi angalia, Adamu anaambiwa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kaini naye anaambiwa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Alafu Kumbukumbu la Torati anasema usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya kile Mungu alichoagiza, ndiko laana hizi zitakazokupata. Alafu anasema utalaaniwa mjini. Maana yake mjini ukifika, ukiajiriwa hautafanikiwa. Mjini ukifanya biashara hautafanikiwa. Ukijenga nyumba hautafanikiwa. Ukinunua gari hautadumu nalo. Maana yake hiyo ni laana. Na mashambani ukienda ukilima hautafanikiwa. Kwa hiyo unalaaniwa mjini, unalaaniwa na mashambani usiposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kuto kuisikia sauti ya Mungu unajitafutia laana. 6:18. Soma
E nchi,
Ayubu 16:18.
e nchi, usifunike damu yangu na kilio changu kisipate mahali pa kupumzika.
E nchi, usifunike damu yangu na kilio changu kisipate mahali pa kupumzika. Soma Yeremia 22:29 mpaka 30. Hapo sasa ndo pointi yangu, tunaenda kwenye maombi sasa. Fika saa 8 hapa nikuruhusu uende ukapumzike, lakini tusome hiyo Yeremia 22:29 mpaka 30 pale. Biblia inasemaje? Maandiko inasemaje?
E nchi, e nchi, nchi, lisikie neno la Bwana.
Enchi, enchi, Nchi lisikie neno la Bwana.
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu
kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zote,
hatafanikiwa siku zote, siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa.
siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi.
Hii ni laana. E nchi, nchi sikia, iandike habari ya mtu huyu ya kwamba hatafanikiwa. Wewe unatembea tu hivi, unasema ardhi ya Mungu hii, ardhi ya Mungu hii. Hutakuwa hata na gari, ardhi ya Mungu hii. Hujui kwamba ardhi imetamkiwa mambo mengi. Unajua kuna watu wanaweza kaenda hata kwa waganga wa kienyeji wakafanya maagano kwenye ardhi ili wewe tu usifanikiwe. Yaani dunia ina mambo mengi. Kuna mtu anakuvizia tu, unakanyaga mahali anaokota ule udongo hivi, alafu anaenda nao kwa mganga, anasema ninamfunga. Maana akiokota udongo ameokota nyayo zako, anasema nafunga hatua zake kuanzia leo. Unashangaa ulikuwa una kazi nzuri, unaamka 12 kamili, unashangaa umeanza kufika kazini saa 1. Bosi anakuambia mbona ueleweki sasa hivi? Ulikuwa mzuri kazini saa 12, mbona sasa hivi unakuja saa 1 mara saa 2 kasoro, una shida gani? Hauelewi. Kumbe watu wameokota nyayo, wamekufunga hatua zako, wamefunga spidi yako ya kwenda kufanya kazi, wamefunga spidi yako ya mafanikio. Wanasema tunafunga, tunaiharibu kazi yake. Unashangaa kazi inaharibika tu, kumbe ardhi imetamkiwa mambo mabaya. Ndio maana Yeremia anasema nchi, nchi sikia, iandike habari ya mtu huyu ya kwamba hatafanikiwa. Kuna watu wametamka maneno kwenye ardhi, usifanikiwe. Kuna watu wamelaani ardhi, usifanikiwe. Ardhi imelaaniwa, hakuna kufanikiwa kiuchumi, hakuna kufanikiwa kimaisha. Mtu mwingine amekamata ardhi, amelaani fulani. Mahali ulipo kamata ardhi, na ukiwa unatafakari kabisa, kuna ardhi nyingine, koo nyingine, familia nyingine wamemwaga damu kwenye ardhi, hiyo ni laana. Kuna watu wametoa mimba, damu ikamwagika kwenye ardhi, hiyo ni laana. Kuna watu wameua watu kwenye familia nyingine, damu ikamwagika kwenye ardhi, hiyo ni laana. Na laana hii ndiyo inayosababisha maisha yetu hayawezi kubadilika, na laana hii ndiyo inayosababisha tusipige hatua. Ndo maana ardhi ikilaaniwa inatembea kwenye familia, inatembea kwenye familia. Ndugu wanaweza kutembea pamoja, ndugu wanaweza wakati mwingine kuzaa ama kuoana. Hiyo ni laana inatembea kwenye hiyo familia. Kwa hiyo familia nyingi au maisha ya watu wengi yamekuwa ni magumu na kuharibika kwa sababu ya laana inayotokana na ukoo ama laana inayotokana na vizazi vyetu. Leo tunaenda kumwambia Mungu, ni kweli kabisa tulikosea, tunaomba uturehemu na kutusamehe. Utafuatiliza yale maneno nitakayokuongoza na yanaweza yakakusaidia. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, kulingana na damu zilizomwagwa kwenye ardhi, kulingana na matukio yaliyotokea kwenye ardhi. Toa sauti, kwenye ardhi. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, mchana wa leo ninaomba rehema, ninaomba rehema. Ni kweli kabisa, mimi nimezaliwa, siwezi kujua kilichofanyika kwa wazazi wangu. Wazazi wangu walifanya nini? Maana walinitangulia katika maisha haya, walizaliwa kabla yangu, walifanya matambiko, walimwaga damu, waliua, walifuatiliwa na laana ya babu na laana ya bibi. Hatujui kilichofanyika, ila maandiko yanasema jinsi baba mtu ali mama yangu aliua, baba yangu.
Mimi nimezaliwa kuja kutengeneza msingi, kurekebisha msingi ulioharibiwa na baba zetu na babu zetu na wazazi wetu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nafanya biashara sifanikiwi, naolewa naachika, ninaoa ninaacha, chochote nagusa hakifanikiwi. Bwana Yesu, mchana wa leo ninaomba rehema kwenye ardhi ya mahali hapa, ninaomba rehema ardhi ya mahali hapa, ninawakilisha ambalo nimeweka biashara yangu. Bwana Yesu, sijui kilichofanyika kwenye hiyo ardhi, lakini naomba rehema. Ninaita damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Bwana Yesu, na mwanadamu ameumbwa anatokana na ardhi, na ile damu ya Yesu ninaiachilia kwenye ardhi. Kila uovu uliofanyika kwenye ardhi na ule uovu ukasababisha uchumi wangu ukamezwa, biashara yangu ikamezwa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mchana wa leo ninatubu kwa ajili ya ardhi ilipokea taarifa mbaya zinazonihusu mimi, zinazotokana na kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne. Hatujui walichokifanya. Naomba unisamee, naomba unisamee, naomba unisamee, naomba unisamee, naomba unisamee, naomba unisamee. Maisha yangu mimi hayabadiliki. Kumbe kuna maneno ya laana yanatokana kwenye ardhi yananifuatilia. Bwana Yesu, naita damu ya Yesu ikaondoe kila laana kwenye ardhi ya ukoo, ardhi ya familia, ardhi ya ninayoishi. Bwana Yesu, naomba unisamee, naomba unisamee laana iliyotamkwa kwenye ardhi ambayo ninakaa. Ninaita damu ya Yesu leo, ninaita damu ya Yesu leo, ninaita damu ya Yesu leo, ninaiachilia damu ya Yesu leo, ikarehemu, ikasamee. Ajili ya damu ya Yesu ninalifuta, ninalifuta. Walisema sintafanikiwa, sintaolewa, maisha yangu hayatabadilika, kazi zangu hazitafanikiwa. Walitamka kwenye ardhi, walitamka kwenye biashara. Ninaomba rehema kwa ajili ya ardhi ya ukoo wa kwetu, ya familia ya kwetu. Ni mengi yamefanyika kabisa, kila kitu. Oh Yesu tusamee, ni kweli kabisa, tusamee. Baba zetu walifanya maovu. Kinachofuatilia maisha yetu ni laana, kinachotusumbua ni laana, kinachotutesa ni laana, kilichopeleka walikuwa wanitaki, wanasema pale leba ningekufa, bora nisingezaliwa. Miungu ya ukoo aramaseketetete haikunikubali mimi nizaliwe. Maneno yametamkwa kwenye ardhi karamasebo ramasakatata. Oh, Bwana Yesu, ninaoa naacha, ninaolewa naachika, kwa sababu ya laana sifanikiwi. Yesu nisamehe, Yesu nisaidie, Yesu ni rehemu. Uchumi wangu umemezwa. Oh, Bwana Yesu, ninatubu leo, ninatubu leo, Ninatubu leo maagano, damu za watu, damu za watoto wachanga, damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe. Oh Yesu, ninaita damu ya mwana kondoo, ninaita damu ya mwana kondoo.